Ya, tumeshuhudia miongoni mwa mchezo bora kweli kweli kwenye raundi ya 8 ambao umezikutanisha timu bora kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Singida Black Stars, lakini pia Young Africans. Singida Black Stars katika michezo yao 8 ya mwisho walikuwa hawajapoteza mchezo wowote, lakini vile vile kwa Young Africans michezo yao ya mwisho 7 yote walikuwa wameibuka na ushindi. Miongoni mwa mechi bora ambayo tumeshuhudia mpaka hivi sasa, hii inatoa ishara ligi kuu ya msimu huu itakuwa ngumu kweli kweli, na hii inatoa ishara kwamba Singida Black Stars ni miongoni mwa timu ambayo ina quality players wenye quality kubwa kweli kweli. Wametoa upinzani wa kutosha kwa Young Africans. Tumeshuhudia benchi la ufundi likichukua kadi za kutosha, lakini dakika 45 tu za kwanza zilitosha kuonesha kwamba mechi ni ngumu kweli kweli, kwa sababu tazama namna ambavyo walimu walikuwa wanapata wakati mgumu kutengeneza ile performance ya dakika 45 kuanzia 15 mpaka 30. Tazama walimu ambavyo wamepatwa na joto, mwisho wa siku Miguel Gamondi akampiga mtu KO. Hii ni mechi ambayo watu wengi walikuwa wanatarajia huenda wangezungumza mambo yao ya kwamba labda Young Africans na Singida Black Stars ule uhusiano wao ama ukaribu au vinasaba ambavyo wamekuwa wakizungumza wanapaswa kuja kuzungumza. Siku zote tunawaambia Singida Black Stars ni miongoni mwa timu ambazo zina quality players, na huenda leo hii wamesurprise Watanzania na wapenzi wa soka kufahamu kwamba Singida Black Stars ni miongoni mwa timu bora kweli kweli. Lakini lawama nyingi bado zitamwangukia Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme. Ni nini atafanya hasa aweze kuirejesha Young Africans? Miongoni mwa wachezaji ambao ni wa kutumainia kweli kwenye kikosi cha Young Africans ni Prince Dube. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapaswa kuibeba Young Africans pale ambapo inapitia wakati mgumu, na hii ndio quality players, na huu ndio mchezo ambao unakwenda kutoa ishara kwamba Young Africans katika michezo ya hapo mbele atakwenda kupata nini, atakwenda kuvuna nini atakapokutana wachezaji ambao wako very tough, wachezaji ambao wameiva kweli kweli, wataweza kufanikiwa kufanya kile ambacho watu wanatamani kuona kutoka kwake. Dube amemaliza dakika 45 za kwanza akiwa hana shot on target. Namna gani Miguel Gamondi amekuwa akimwamini, lakini wakati huo huo utashangaa na kumwamini kocha Miguel Gamondi alifanya nini kwa kumwanzisha Dennis Nkane na kumweka bench ni Nix nani Yao Kouassi Attohoula. Tumezoea wengi kumuona Yao Kouassi Attohoula, Nixon na Kibwana Shomari wakicheza ile nafasi, lakini Gamondi akamwanzisha Dennis Nkane na bado amemuonesha kitu bora kweli kweli katika mchezo wa leo. Hii ni ishara kwamba Young Africans wana kikosi kipana, lakini bado changamoto ya kwenye kutengeneza nafasi wanapokutana na timu kubwa imekuwa ni ngumu kweli kweli. Achana na performance ambayo wameonyesha siku ya leo, achana na matokeo ya mchezo, lakini ukweli utabaki pale pale. Singida Black Stars ni miongoni mwa timu bora kweli kweli, na Singida huenda ikawa ni timu yenye kikosi bora hata kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Tunasema hivyo kwa sababu ya aina ya wachezaji walionao, aina ya namna ambavyo ya soka wanalolicheza, na wanacheza wakiwa na mwalimu ambaye ni mzoefu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, wanacheza wakiwa na mwalimu ambaye anaifahamu vyema ligi kuu ya NBC, anaifahamu vyema Young Africans, wanacheza wakifundishwa na mwalimu ambaye anawafahamu vyema wachezaji wa kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo Young Africans kupata matokeo kwenye mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars haikuwa swala, lakini swala ni namna gani wanakwenda kupata matokeo. Kabla ya mchezo watu wengi walikuwa wanaamini huenda ukawa ni mchezo mrahisi kwa sababu wao wanaamini kwamba Singida Black Stars wana vinasaba na Young Africans, lakini tumeshuhudia miongoni mwa mchezo bora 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 kweli kweli, mchezo ambao umeonesha Singida Black Stars hawaongozi kwenye msimamo wa ligi kuu kwa bahati mbaya. Hawakuweza kucheza michezo 8 wakitoa sare moja pekee kwa bahati mbaya na kushinda michezo 7 yote. Na Young Africans wameonesha quality na klasi yao ya kwamba pamoja na ubora walionao Singida Black Stars wanapaswa kuiheshimu pia Young Africans ambayo imekuwa bora kweli kweli. Dakika 45 za kwanza superb zimetoka kadi zaidi ya 7 kwenye dakika 45 za kwanza, 4 kwa Singida Black Stars, 3 kwa Young Africans, zilitoa ishara kwamba mchezo ni mgumu, lakini namna ambavyo benchi la ufundi lilikuwa likireact kwa wachezaji wao, lakini pia kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, miongoni mwa mchezo bora bora kweli kweli. Itosha kusema Singida Black Stars wanaweza wakamshusha mkubwa mmoja kule juu, aidha Azam, Simba, Yanga, mmoja anaweza akakaa nyuma ya Black Stars kwa msimu huu. Ile dhamira yao ya kutaka ubingwa hakika wamezamiria kweli kweli, na huenda wakaupata msimu huu kutokana na performance bora ambayo wameionyesha, performance nzuri ya Michezo 9 ambayo wamecheza hadi hivi sasa. Utabaki unajiuliza Singida Black Stars ni kwa nini wamekuwa wagumu kweli kweli kufungika? Ni kwa sababu wanao wachezaji ambao wana quality sawa na wachezaji wale ambao wanapatikana kwenye vilabu hivi vikubwa ndani ya Simba, ndani ya Young Africans. Mtazame mwanaume Arthur Bada ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli kwenye kikosi cha Black Stars. Nenda pembeni kamwangalia yule Anton, beki wao wa pembeni Andrew Tree ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli ambao wameonyesha ni kwa nini na haikuwa bahati mbaya kusajiliwa ndani ya kikosi cha Black Stars. Young Africans pamoja na matokeo ya leo wanakwenda kujiuliza nini ambacho kimemkuta mwanaume Shadrack Boka. Dakika 6 pekee zilimtosha akaweza kutolewa nje. Wanakwenda kukutana na Azam FC kwenye mchezo unaofuata wa tarehe 2. Itakuwa ni mechi aina yake, itakuwa ni mechi ambayo itakwenda kutoa radha, lakini siku ya leo naamini Singida Black Stars wamekatisha yale maneno ya kwamba Singida ni tawi au ni branch na wana vinasaba na Young Africans. Wanapokutana mechi zao hazijawahi kuwa ngumu. Leo hii watu wamepata somo, na wale ambao hawajacheza bado na Black Stars wanapata salamu ya kwamba utakwenda kuwa ni mchezo mgumu kweli kweli katika siku za hivi usoni watakapokwenda kukutana nao. Itosha kusema kwamba Singida Black Stars walikuja na nia ya kupata alama tatu, wamekamia kwelikweli mchezo, wamekutana na quality na class, na tazama dakika 6 tu akawa ameshaondolewa kwenye mchezo Shadrack Boka na kuchukua nafasi yake na ni Nixon Kibabage. Hii ni ishara kwamba hizi ni salamu kwa wapinzani wa Black Stars ambao hawajacheza nao mpaka hivi sasa. Wamezamiria kauli ya Simba Sports Club inayosema ubaya ubwela huenda inafanya kazi vizuri zaidi kwa upande wa Black Stars. Lakini lawama nyingi bado zitamwangukia Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme. Ni nini atafanya hasa aweze kuirejesha Young Africans? Miongoni mwa wachezaji ambao ni wa kutumainia kweli kwenye kikosi cha Young Africans ni Prince Dube. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapaswa kuibeba Young Africans pale ambapo inapitia wakati mgumu, na hii ndio quality players, na huu ndio mchezo ambao unakwenda kutoa ishara kwamba Young Africans katika michezo ya hapo mbele atakwenda kupata nini, atakwenda kuvuna nini atakapokutana wachezaji ambao wako very tough, wachezaji ambao wameiva kweli kweli, wataweza kufanikiwa kufanya kile ambacho watu wanatamani kuona kutoka kwake. Dube amemaliza dakika 45 za kwanza akiwa hana shot on target. Namna gani Miguel Gamondi amekuwa akimwamini, lakini wakati huo huo utashangaa na kumwamini kocha Miguel Gamondi alifanya nini kwa kumwanzisha Dennis Nkane na kumweka bench ni Nix nani Yao Kouassi Attohoula. Tumezoea wengi kumuona Yao Kouassi Attohoula, Nixon na Kibwana Shomari wakicheza ile nafasi, lakini Gamondi akamwanzisha Dennis Nkane na bado amemuonesha kitu bora kweli kweli katika mchezo wa leo. Hii ni ishara kwamba Young Africans wana kikosi kipana, lakini bado changamoto ya kwenye kutengeneza nafasi wanapokutana na timu kubwa imekuwa ni ngumu kweli kweli. Achana na performance ambayo wameonyesha siku ya leo, achana na matokeo ya mchezo, lakini ukweli utabaki pale pale. Singida Black Stars ni miongoni mwa timu bora kweli kweli, na Singida huenda ikawa ni timu yenye kikosi bora hata kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tunasema hivyo kwa sababu ya aina ya wachezaji walionao, aina ya namna ambavyo ya soka wanalolicheza, na wanacheza wakiwa na mwalimu ambaye ni mzoefu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, wanacheza wakiwa na mwalimu ambaye anaifahamu vyema ligi kuu ya NBC, anaifahamu vyema Young Africans, wanacheza wakifundishwa na mwalimu ambaye anawafahamu vyema wachezaji wa kikosi cha Young Africans.